وجاء عن أبي بكر الصديق رضي الله عنه أنه قال: من أراد أن يتزوج امرأة فلينظر إلى أبيها وأخيها فإنها تأتيه بأحدهما، أي بما فيهما من الصفات. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu asema anayetaka kumuoa mwanamke basi amtizame babake na ndugu yake, anatizame ile familia ni kwa ujumla, kwani atamletea mtoto katika mmoja katika hao. Yani bimaana hapa kinachokusudiwa si amwangalie babake, kinachokusudiwa ni mtu awe makini sana pale anapokwenda kufanya nini, kuoa, kiasi cha kuwa mpaka aangalie katika ile familia wako vipi. Ikiwa yule baba na ndugu zake hawana dini, sasa wewe utarajia pale ndani utakuwa na dini vipi? Anayeamrisha ile dini isimame kisawasawa katika nyumba ndani si huyo baba? Sasa ukimwangalia baba akusimama sawa sawa, mama pengine akusimama sawa, ndugu akusimama sawa sawa, atasimama sawa mtoto wa kike? Sababu ile bi anayoishi pale ni bi ambayo haimsaidii yeye kuwa na nini, na istiqama. Kwa hapa asema angalia zile sifa zao.